Ni Jumatano ya tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Nikukumbushe, kama ndio mara kwanza kabisa unapita hapa kwenye channel yetu, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini, ambao wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao. Na bila kupoteza wakati, tuanze udukuzi Jumatano ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia afichua maovu polisi, agiza jeshi libadilike, maelekezo yake yafuta kesi 1844. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika NBS kuna mafanikio makubwa sensa, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika watoto kuanza chanjo ya tatu ya polio, habari ni katika ukurasa wa 7. Mikoa 16 ya faidi mbolea ya ruzuku, habari katika ukurasa wa 3. Majaji waagizwa kulinda hadhi ya mahakama, habari inaendelea kwa urefu zaidi kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika bilioni 53 za jenga vituo jumuishi kuharakisha haki, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Vodacom yapongezwa uwekezaji teknolojia, habari ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo, ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia akomalia vigogo polisi, akerwa na ufisadi, rushwa, ufadhili wa wadau, asisitiza kulifumua zaidi, ataka askari wote kurudi kuishi kambini, wadau wapongeza. Habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Gazeti Mwananchi limeandika Beach Boy jela maisha kwa kumbaka mtoto akimfundisha kuogelea, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika kesi ya uchaguzi hoja 9 kuhitimisha ubishi wa Raila Dr. Ruto, habari ni katika ukurasa wa 6 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika serikali yawekwa kitanzini mzigo wa madeni NHIF, habari katika ukurasa wa 3. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye gazeti hili ni PAC yaiagiza NHC kukusanya madeni, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti hili limeandika sensa ya majengo nchini yaanza na changamoto, habari katika ukurasa wa 2. Huku gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake mbele likiandika kilio cha Watanzania kutoka demokrasia ahadi tozo za miamala, habari katika ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15 wa gazeti Mwananchi. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Nalo gazeti Majira mikononi mwangu, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika Rais Samia alishukia jeshi la polisi nchini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika IGP afunguka makosa makubwa ya jinai, habari katika ukurasa wa 4. Afariki kwa kujirusha kutoka gorofani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika kughushi nyaraka za wategemezi changamoto NHIF, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Majira. Huku gazeti Majira likiandika watu 519 waugua kipindupindu mwaka huu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni Samia aiwakia polisi, habari kwa urefu zaidi inapatikana kwenye ukurasa wa 2. Lakini gazeti hili limeandika wahalifu wavamia mtaa wapora fedha na kujeruhi, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika mbunge abanwa huduma mama na mtoto chini ya mti, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti Nipashe ni afariki dunia akijaribu kujiokoa na moto, habari katika ukurasa wa 4. Wadau wataka mabadiliko ya sheria katiba mpya, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mchungaji jela miaka 30 kwa kosa la ubakaji, habari katika ukurasa wa 9. Lakini pia gazeti Nipashe kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani limeandika Yanga yaitolea macho Azam, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni aliyeporwa Ranger na Makonda alipuka, amtaja mtoto wa Malecela alivyohusika, amwangukia Samia, ajipanga kumburuta kortini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Raia Mwema. Raia Mwema limeandika Rais Samia awa mbogo, amtaka DCI Kingai asimweke mtu mahabusu kabla ya kuwa na ushahidi wa kutosha wa tuhuma zake, asema ana ushahidi daladala za vigogo polisi zinatumia mafuta ya serikali, ataka Zanzibar iwe kanda maalum. Habari katika ukurasa wa 4. Uchaguzi Kenya mahakamani kwa waka, maombi matatu ya Ruto yatupwa, Odinga apewa nywila ya seva, aruhusiwa kukagua masanduku ya kura zilizopigwa. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika vigogo polisi wadaiwa kupora milioni 3. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru, ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatano ya leo ni upigaji polisi. Rais Samia awapa kabrasha lenye makandokando, amtaka CAG aendelee kufanya kazi yake bila kuvunjika moyo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Uhuru limeandika IGP aeleza utekelezaji maagizo ya Rais Samia. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika Dr. Mpango awakaribisha raia Singapore kuwekeza. Habari katika ukurasa wa 3. MPLA yaibuka kidedea Angola. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni bibi wa miaka 70 afa baada ya kujirusha gorofani. Habari katika ukurasa wa 5. Rais Mwinyi aeleza umuhimu wa taasisi zisizo za kiserikali. Habari ni katika ukurasa wa 3. Gazeti hili likiandika Kinana ziarani Mwanza kukagua miradi mikubwa. Habari katika ukurasa wa 5 wa gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti hili likiandika maagizo, IGP aeleza namna alivyoanza utekelezaji wa maelekezo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru linatupa fursa ya kutazama habari za michezo na burudani Jumatano ya leo, na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mziki wa Mayele Aziz Ki wamtisha Ibenge, amtaja Bangala, asema daa pagumu, aitumia Simba kupata faili la Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Yanga dhidi ya Azam tarehe 6 mwezi Septemba. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Okwa sasa nipo tayari, anika mikakati mizito kuwavaa Al Hilali usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika ngoja tuone, gazeti hili likipambwa na picha ya kocha wa Manchester United Ten Hag. Lakini pia gazeti hili limeandika Oscar Oscar, Azam FC walikawia kumfukuza Marekani, benchi jipya la Stars. Habari katika ukurasa wa 17. Banda ajificha mabomu Simba. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika Azam mpya mzuka mwingi, tetesi za usajili ndani, Nsajigwa apewa na Mungu. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika EPL leo Jumatano ni Arsenal vs Aston Villa saa 3:30 usiku. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Ninalo gazeti Champion Jumatano ya leo lenyewe limeandika kisa mzungu Firi Zoran awa Mbogo Simba aifumua upya safu ya ushambuliaji, atoa maagizo mapya. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika John Bocco na takwimu zake, Dijan na takwimu zake, Moses Phiri na takwimu zake, pia Habibu Kiombo. Lakini pia gazeti hili limeandika Nabi ashtukia fasta ausuka ukuta chuma Yanga, awapa majukumu mazito Bangala Mwamnyeto. Lakini pia gazeti hili limeandika kiungo Mali aongeza mzuka kambini Msimbazi. Habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Kocha AC Vita Mayele atafunga sana kafu. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Champion likiandika Bangala amponza mwamuzi afungiwa mechi tatu. Vodacom yapongezwa kwa uwekezaji kwenye teknolojia. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Pata nakala yako ya gazeti Champion ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Champion. Nakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumatano ya leo.